Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama hadithi mbili za kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na tuwe makini sana hasa katika zama za sasa. Tunakwenda sawa? Katika zama za sasa ujinga ndio umefanywa kuwa maarifa yenyewe. Hapa lazima tuwe makini sana. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wao wamejifanya ya kwamba wao ni Waislamu zaidi kuliko hata Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo nitakugusieni kupitia hadithi hizi, alafu mtawajua hao watu, alafu na wafuasi wao watazameni namna walivyo, mtabaini kabisa wanajifanya wao ni Waislamu kuliko Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na yoyote yule ambaye atakayeona Uislamu wa Bwana Mtume una mapungufu, wa kwake yeye ndio uko sawa kuliko wa Bwana Mtume Muhammad. Sijui jina lake mtamwita nani nyinyi wenyewe katika mazingira kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo tunakwenda kutazama hadithi ya 6993 katika Sahihu al-Bukhari, lakini kadhalika hadithi ya 2266 katika Sahihi ya Muslim. Yani hadithi hiyo hiyo ukienda katika Sahihi ya Muslim ni hadithi ya 2266, ukienda katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi ya 6993 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba tuende sambamba muweze kuwa na tahadhari na watu fulani ambao nitawaeleza hapa kwa uchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema man raani fil manami fasayarani fil yaqadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayeniona mimi, sawa, atakayeniona mimi Bwana Mtume Muhammadin Fil manam, akiwa usingizini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nini majibu ya sharti? Kwa sababu hii inaitwa man, sawa, raani man, sawa, hii inaitwa harfu sharti wa jazmi, tajzim fi'laini, awalu fi'lu sharti wa thani jawabu sharti wa jazauhu, sawa, ya kwamba tunasema man raani, yoyote yule ambaye atakayeniona, sawa, fil manami, usingizini mwake, kalala akaniota mimi Bwana Mtume Muhammadin. Mtume anasema fasayarani fil yaqadha, basi bila shaka wala wasiwasi mtu huyo ataniona dhahiri. Baada ya kuniona usingizini ataniona wapi? Dhahiri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hapa sasa kuna baadhi ya watu, ngoja nishike kitabu kidogo. Kuna baadhi ya watu hapa walileta mtihani mkubwa. Hiki ni kitabu kinachoitwa Majma'ul Bahrain, sawa? Majma'u al-Bahrain katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa hapa kuna baadhi ya watu ambao wao wanaojipachika jina la kwamba wao ni watu wa sunna. Hapa wanamkosoa au kumdogosha mpaka Bwana Mtume Muhammadin. Lazima tuwe makini sana na watu hawa. Haya tunayoyasema ndiyo hatari ya dunia mahala ilipofikia. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Yaani yupo mtu ambaye yeye ni Muislamu zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammad. Hawa watu ni kuchukua tahadhari nao sana. Hakuna Muislamu atakuwa salama kwao, bali Waislamu ni wao tu. Ndio maana ukaona kama wameanza kumtwani mpaka Mtume. Je, vipi kwa watu wengine? Ndio itaonekana Waislamu, sitaonekana wote washirikina, lakini hakuna washirikina wabaya kama wao. Nataka nikuonyesheni kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna somo au mlango mzima katika kitabu hiki unaitwa Babu fi dhikri kadhbin waftirain Ibni Taimia wa Muhammad ibn Abdul Wahabi wa Muhammad Nasiruddin Albani. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani huu ni mlango fi dhikri kadhbin waftira, katika kutaja uongo na uzushi. Uzushi huo Ibn Taimia wa Ibn Taimia. Ibn Taimia amezusha mambo, maana yake ni mubtadi, ni mzushi, sio min ahli sunna. Yani ukisikia mtu anajitaja tu mimi ni mtu wa sunna kwa maneno, lakini kwa vitendo vyake ukivitazama unaona kabisa yeye ni mubtadi, ni nani? Mzushi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika wa Muhammad ibn Abdul Wahhabi, lakini na Muhammad ibn Abdul Wahhabi naye ameongopa sana na ameleta nini? Uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote tutayaona pamoja na Muhammad Nasiruddin Albani. Albani naye ameleta uzushi mwingi tu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia saa watu walivyokuwa na hatari, wanajivisha kimvuli cha kuwa wao ni ahlu sunna, lakini kumbe uhalisia si katika ahli sunna, bali ni katika ahli albidai, ni katika watu wa uzushi katika hali ya aina moja au nyingine. Haya sisi hatukutaka kuyasema kwa sababu yani kama ukitaanza kutafuta vitabu vyenye kufuru, vyenye shiriki mbaya zaidi, hakuna kama vitabu vya mawahabi. Lakini tuliakalia kimya kwa kuwa wametaka tuyaseme, na sisi tunaanza sasa kufungulia milango hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bwana mkubwa huyu anasema, nataka tuone hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Anasema bwana mkubwa huyu, fahaulai thalatha hum arkanu ahli tajsim, hao watu watatu, kwa maana Ibnu Taimia na Muhammad Abdul Wahabi pamoja na Albani, hawa watu watatu hao hum arkanu ahli tajsimi, ndio nguzo na marejeo ya watu ambao wamemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana mwili. Yani Mungu anao mwili. Kwa nini? Kwa sababu wanasoma aya wanashindwa kuzielewa vizuri, wanasoma hadithi za Bwana Mtume wanashindwa kuzifahamu vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mfano, wakisoma aya zinazosema Mwenyezi Mungu ni msikivu, sasa wanamtengenezea masikio pale pale kwamba Mungu anayo masikio kwa sababu anafanyaje? Anasikia. Lakini wakisema Mwenyezi Mungu basiru, anaona, basi wanamtengenezea Mwenyezi Mungu ana nini? Ana macho, kwa sababu ana nini? Anaona. Sasa hii ni tajsimu, manake ni kutengeneza mwili wa nani? Wa Mungu katika mazingira kama haya. Je, Mwenyezi Mungu ana mwili? Lakini kadhalika wakisikia mkono wa Mwenyezi Mungu, wao wanajua mkono kwa maana ya mkono katika mazingira kama hayo. Lakini watu wenye ilmu wanajua hizi ni majazi, ni maneno ya kimajazi tu ambayo yamezungumzwa katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mtu anaweza akasema mkono wa serikali ni mrefu. Hivi unaweza kutuambia maana yake huyu kakusudia mkono kwa maana mkono kama huu? Mkono wa serikali maana yake nguvu za serikali, sawa, ni kubwa, au uwezo wa serikali ni mkubwa, umeenea maeneo kadhaa katika mipaka ya sehemu ya nchi yake. Ndio inavyokuwa katika mazingira kama hayo. Sasa wewe ukisikia mkono wa serikali, tafsiri yako ikaja ni mkono kweli, tena mkono huo una vidole, una kucha, unashika, wewe utakuwa ni mtu ambaye unayechekesha katika mazingira kama haya. Sasa hawa watu watatu, Ibn Taimia, sawa, Muhammad Abdul Wahabi na Nasiruddin Albani, hawa watu watatu ndio nguzo ya tajisimi, kwa maana ya kumtengenezea mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Tena haya amefanya arkanu ahli tajsimi fi haqillahi taala, ndio nguzo za watu waliomtengenezea mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki yake, wa ahli tani fi haqi rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na ni watu ambao wanapiga vita haki ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini panahitaji akili sana, utafakari ndio utabaini hiyo, kwa sababu hawa wamesoma mbinu za Kiyahudi, na nitakwambieni mbinu za Kiyahudi namna walivyozisoma. Kwa zile mbinu za Kiyahudi namna walivyozisoma zinahitaji utulivu wa hali ya juu, ndipo unaweza kubaini kwamba huyu kumbe si wetu, bali amejipachika akituonyesha kama ni miongoni, lakini kumbe sio. Anacho kingine kabisa ambacho anachokiitakidi yeye, anacho kingine kabisa ambacho anachokifundisha yeye, na sio huu Uislamu wetu katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika wa ahlu tahrifi fi kitabillahi taala, na hawa ndio watu ambao wanaopindisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanayapindisha yale maneno yanakuwa hayaendi katika utaratibu. Wakisikia mkono wa Mwenyezi Mungu, wao wanatafsiri ni mkono hakikatan, sio majazan. Hapa maana yake wamepindisha maani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hata maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mnanielewa vizuri hapo? Tunakwenda sawa?
Naam, naam.
Lakini kadhalika wa ahaditha Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, wa ahadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na ni watu ambao wanaobadilisha au kadhalika wanaotafsiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin katika ufahamu ambao sio aliokusudia Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakisikia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataweka qadamahu, wao wanatafsiri nyayo yake, mguu wake katika moto wa Jahannam. Na hapa ndo Wakristo pia waga wanakuja na hoja hizo, wanasema wewe Mungu wenu hawezi kuwa Mungu. Mungu gani ambaye ataingia motoni aanze kuungua yeye? Si wanasemaga hivyo? Sisi tunakutana nao katika mijadala, wanasema hivyo kwa ajili ya tafsiri mbovu za mawahabi katika mazingira kama haya. Je, maana yake ndio hiyo? Hawa wanafanya tahrif katika ahadithi nabawi, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Kila kitu tutaweka wazi, si ndio tumeanza sasa? Siku zote ukichokoza nyuki basi subiri sasa uone balaa namna linavyotokea biidhnillah. Mzee Zungu, tuko sawa? Kuna watu wa namna hiyo ujue. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde kutokana na watu hawa.
Allahumma amin.
Lakini sio hayo tu, wa kalami ashabihi radhiyallahu anhum, na maneno ya sahaba zake Bwana Mtume Muhammadin wanayabadilisha badilisha, wa ahli tanqid fihim min usuri ila yaumina hadha, na watu wa kufanya matendo kama hayo ni kutoka katika zama zao kuanzia kwa Ibn Taymiyyah na kuja mpaka sasa. Wameambukizana ambukizana mambo ya ajabu ajabu mpaka leo wamekuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa cha ajabu, hakuna Muislamu aliyesalama ila wao. Hakuna Muislamu anayejua tauhidi ila wao. Hakuna Muislamu anayejua shirki ila wao. Hakuna Muislamu aliyo sawasawa ila wao. Wao kina nani mpaka wawe katika hali za namna hiyo? Lazima tuwe makini sana hapa. Sasa sikiliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, alafu uone kichekesho na kituko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami, yoyote yule ambaye atakayeniona mimi Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hiyo. Sasa atokee mtu katika wazee wa comment na kupinga pinga, kukufurisha kufurisha, kusema sema ujinga na kutukana tukana. Tukaneni tu haya mambo, wala yani si wala hatuoni maajabu, si ndio kawaida yenu? Sasa anayeshangaa nani? Yani mtu ukishapandikizwa ujinga wewe unakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo mwehu akitukana wewe unashangaa nini? Mwache tukane huyo mwehu, mwache tukane tu, ndio utaratibu jinsi ambavyo ulivyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mtume anasema atakayeniona mimi, maneno ya nani haya? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya maneno yanatakiwa tuyafanye, tuyaheshimu, kwa sababu yanatoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume, sio ya kwangu mimi wala sio ya kwako wewe. Maana yake akisema Albani, akisema Abdul Wahabi, akisema Ibn Taymiyyah, maneno yake hayawezi kuwa na nguvu dhidi ya maneno ya nani?
Ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa tukiona kuna maneno ya Ibn Taymiyyah yanakwenda tofauti na maneno ya Mtume Muhammad, maana yake Ibn Taymiyyah amemkhalifu nani? Bwana Mtume Muhammad. Kama sisi ni kweli na ni watu wa haki, hatutaki kumfata Ibn Taymiyyah wakati huo, tuachane naye tumfate nani? Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tukang'ang'ana kwamba kunamfuata tu huyo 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 kwa mazingira kama haya, maana yake tumemfuata yeye na tumemwacha nani?
Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume anasema atakayeniona fil manami, usingizini, fasayarani fil yaqdha, pia ataniona hivi hivi, kwa maana ataniona dhahiri katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza haya maneno, kasema Mtume, maana yake mimi na wewe natakiwa tufanyeje? Tumwamini Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza balaa sasa. Qala Ibnu Taymiyyah, amesema Ibnu Taymiyyah fi tankisihi haqi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, katika kudogosha ile haki ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Na wala upati tabu na watu hawa ukitaka kuwajua, wanapomtaja Mtume hawana adabu ya kumtaja Mtume. Wanapoelezea shamailu rasul, mambo ya Bwana Mtume, yani wanamuongelea kama mtu wa kijiweni hivi, yani mtu ambaye hana hadhi yoyote. Ndivyo walivyo hawa watu katika mazingira kama haya. Utakuta jitu linakurupuka, Mtume alipozaliwa hakuwa rahma, amekuwa rahma baada ya kutumwa. Wewe unatoa wapi maneno ya namna hii? Wewe unaelewa haya maneno? Hakuwa rahma, alikuwa nani sasa? Mtu tu, maana yake mtu tu, alikuwa mtu tu, mtu tu. Mtume unamtamka hivyo, huna hata adabu wala nidhamu katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana, tena hatari kubwa sana sana. Tuamke jamani, huu ni Uyahudi unachomekwa katika dini tukufu ya Kiislam. Sikiliza maneno ya Ibnu Taymiyyah fi tanqisihi haqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kuiporomosha haki ya Bwana Mtume Muhammadin wa ashabihi, na masahaba zake radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwaendee. Qaulu, anasema man raa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manam fahuwa naqisul imani. Sikiza maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man raani fil manam, atakayeniona katika usingizi, fasayarani fil yaqadha, basi huyo mtu bila shaka ataniona live kabisa. Tunakwenda sawa? Yeye anasema yoyote atakayemuona Bwana Mtume Muhammad katika ndoto, hii ni dalili ya kwamba mtu huyo imani yake dhaifu.
Sallallahu alayhi
Huyu maana yake imani yake ni nini? Dhaifu. Sasa hii ni hatari. Kama yeye anasema kwa maana yoyote yule ambaye atakayemuona Bwana Mtume Muhammadin katika ndoto, basi huyo imani yake ni yani naqisul iman, imani yake imepungua.
Sallallahu alayhi
Huyo mtu ana imani ya sawa, imani yake ina shida huyo. Ndio maana kazi yake kuotaota na kumuona Mtume katika ndoto, imani yake imefanyaje? Imepungua. Maneno ya Ibn Taymiyyah haya, na ukitaka kuyapata vizuri maneno haya rejea katika Qaidatu fil Mahabba, juzuu ya kwanza ukurasa 191 mpaka 192. Nenda kasome vizuri katika haya ambayo tunayokueleza. Si tunaelewana vizuri?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya mambo yalijiri katika hali ya namna hii. Maana yake sasa sio tu kwa maana anamtukana aliyomuona Bwana Mtume Muhammad katika ndoto, maana yake anawafanya na masahaba wa Bwana Mtume imani zao ni pungufu, hazikuwa sawa sawa kwa hali ifuatayo. Ukimsoma Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, fa an Abi Salih al-Hanafi an Ali qal, anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama fi manami. Sayyiduna Ali, sahaba miongoni mwa wale wa sahaba wanne wakuu wa Bwana Mtume Muhammad, Yeye anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama fi manami, mimi nilimuona Bwana Mtume Muhammad usingizini mwangu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sayyiduna Ali huyo anasema fashakautu ilaihi, Nikamshtakia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma laqitu min ummati min al-audi wal-ladud, katika yale ambayo nimekutana nayo katika umma wake kutokana na mitihani hapa na pale, matatizo makubwa kabisa. Fabakaitu, nikawa nalia kwa kumsimulia Bwana Mtume Muhammadi ikiwa nipo katika nini, ndoto. Faqala li, sikiliza maneno ya Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, la tabki ya Ali, usilie ewe Ali, usilie, usilie. Yani Mtume akawa anambembeleza Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Sayyiduna Ali kamuona Mtume katika nini? Na Mtume anasema yoyote atakayeniona katika ndoto fasayarani aliyaqadha, pia ataniona dhahiri. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Albani nani, Ibn Taymiyyah yeye anasema atakayemuona Mtume katika ndoto huyo naqisul iman, imani yake imefanyaje? Maana yake Sayyiduna Ali kwa kuwa amemuona Mtume katika ndoto, maana yake Sayyiduna Ali imani yake nini? Imepungua, imani yake dhaifu katika mazingira kama haya. Unaona watu walivyokuwa kwamba wao ni Waislamu kuliko masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii si hatari jamani? Alafu ndio wasema huyu ni ahlu sunna, ni mtu wa sunna. Sunna gani hizi za kuwadogosha sahaba wa Bwana Mtume Muhammad?
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii si hatari jamani? Si hatari?
Naam.
Haya, yapo mambo mengi sana, somo hili ni refu sana, lakini nimetaka niwadokezeni ili mpate kufahamu. Mkisikia bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, basi mjue pia anayo mazuri, hatukatai, kwa sababu hakuna mtu mwenye mabaya tupu, lakini pia anayo mabaya mengi, tena maduduasha kabisa, ni hatari kabisa. Lakini hatukutaka sisi kuyasema haya kwa sababu tulikuwa tunafahamu ya kwamba kila mmoja akae katika yake, katika utaratibu uliokuwa sawa sawa, maadamu sote au kila mmoja anazo dalili ambazo kwazo akiegemea kwa dalili hizo yupo sawa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kwa kuwa tayari imeonekana, hebu leo tuchukue kitabu hicho cha Maulid kinachoonekana, yani watu wanachodai kwamba ndani yake kuna nini? Kuna shirki. Na tuchukue matabu ya mawahabi. Wallahi nakwambieni, kama kuna shirki mbovu zaidi na hatari hakuna kama katika vitabu vya mawahabi. Hivi kuna shirki kubwa kama kumtia Mwenyezi Mungu mwili? Kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono, ana miguu, ana macho, ana masikio. Mtu tena huyo sasa. Nani huyo? Ni mtu tena huyo. Sasa akishakuwa ana macho, ana masikio, ana mikono, ana miguu, si khalas. Na kutembea anatembea, anashukaga kutoka katika wingu wa saba anakuja katika, si anatembea huyo? Hii ni hatari sana katika mazingira kama kuna kufuru kama hizo. Hii ni hatari sana. Sasa hawa watu wanatafsiri tafsiri ovyo aya, wanatafsiri tafsiri ovyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad, alafu sisi ahlu sunna, sisi ahlu sunna. Sunna. Sunna ndio hii kweli? Hii ni hatari sana. Kwa hiyo matabu ya Kiwahabi yana shida kubwa mno. Mimi nakwambieni, tukianza kufungulia kurasa hizi itakuwa balaa. Namalizia hadithi hii ya pili ili tuweze kumaliza somo letu kwa siku ya leo. Lakini faqad rawa hadithi namba 2, tunasema amepokea Ibnu Abbasi ani Nabi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annahu amara wafda Abdul Qais, alimwamrisha mtu mmoja anaitwa Wafda Abdul Qais au kundi la wafdu Abdul Qais. Amara wafda Abdul Qais bi arba'in, alimwamrisha katika mambo manne. Sisi tutasoma mawili tu hapa au moja kwa siku ya leo kutokana na muda. Kwa hiyo katika hayo akasema bil imani billahi wahda, ili kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asiwe na mshirika. Tunakwenda sana. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad, anawauliza sasa, atadruna mal imanu billahi wahda? Anauliza nani? Masahaba wake. Hivi nyinyi sahaba nyinyi, hivi mnajua kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake ni nini? Sikiliza adabu na heshima ya masahaba. Wakasemaje? Qalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi swala la imani.
Dhibiti haya maneno haya, Allahu wa rasuluhu a'lam. Dhibiti haya maneno, weka mstari katika maneno haya kwamba masala ya imani anayejua vizuri ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio wanajua vizuri. Alam hii ni ismu tafdhili ala wazni af'al, sawa. Anajua zaidi ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu. Hawa ndo anajua maswala ya kiimani zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ukimwona mtu mwingine yoyote anakuja anakuambia kwamba imani yeye anaijua zaidi kuliko Mungu na mtume, huyo ni mwalimu usinibaini na anakupelekeni jahannam, au ni duatu ila abiwabi jahannam, ni watu wanawalingania watu kuwapeleka motoni katika mazingira kama haya. Kwa nini? Qal, ndipo mtume akasema shahadatu an la ilaha illa Allah. Akasema imani ni nini? Ni kushuhudilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammad ni mtume wa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hakika ya Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapa kuna watu wakaja wakazuka, tunakwenda sawa?
Naam.
Wakaja wakazuka watu wakasema, ili mtu awe na tauhidi ya kweli katika dini tukufu ya Kiislamu lazima awe na tauhidi ngapi? Tatu. Awe na tauhidul ilahia, manake tauhidi ya kiungu; tauhidul rububia, manake tauhidi ya kimalezi; alafu ana tauhidul asma'i was sifat, awe na tauhidi ya majina na sifa za Mwenyezi Mungu. Ngapi hizo?
Tatu.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ngapi hizo?
Tatu.
Ukiwa nazo hizi ndiyo utakuwa wewe umekuwa nani? Muislamu. Wakati huo hatuoni mtu akitaka kusilimu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna la rabba illa rabbal alamin wa ashhadu anna sahiba sifat wal asma'i kadha. Hatuoni mtu anasilimu kwa kusema maneno hayo. Akitaka kusilimu mtu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Khalas, habari imekwisha. Tamma islamuhu, kusilimu kwake kumefanyaje? Au uislamu wake umefanyaje? Umekamilika. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa maana yake ni nini? Ikiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye ametufundisha ya kwamba imani ni kushuhudilia hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Khalas, Uislamu wa mtu umekamilika, na kuanzia hapo yeye ni Muislamu. Kinachotakiwa aendelee na matendo mengine ya Kiislamu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Na haya masala ya shahada ni masala ya tauqifia. Ukisema tauqifia, maana yake ndio msingi wa dini yenyewe. Maana yake lazima kama ingekuwa kuna taksimu yani at-tauhid, kugawanyika kwa tauhidi, maana yake lazima kungekuja na nasun sarihun wadihun, lazima ingekuja nasi iliyo wazi ambayo haitafuti tafsiri. Sawa? Kam arkanu lislam, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, si ndio hivyo? Ya pili iqamu sala, kufanyaje?
Kusimamisha sala.
Utaanza hapo kuanza kuleta tafsiri kusimamisha swala, maana inakuja hivyo, si mambo yako wazi kabisa. Ndio masala katika sala zima la mambo ya kiibadat huwa inakuja na nasun sarihun, kwa maana nasi ambayo iko wazi kabisa, wala hahitaji kuanza kutafuta tafsiri huku na kule, upite huku upite ndio ulete hii hapa hii hapa. Hakuna. Hii ni masailu tawqifia, ni masala ambayo yawe hivi yamenyooka, hayana hivi, hayana kona kona. Sasa ukiona panaanza kutafuta tafuta, unaambiwa alhamdu ndio uluhia, rabbi, rububia, alalamina, si maliki yaumidin, asma wa sifat. Yanatoka wapi mambo hayo? Hatukuyaona mtume akiyafundisha, hatukuyaona sahaba akiyafundisha, wala hatukuona tabi'i wakiyafundisha, wala tabi'i tabi'in.
Yamekuja kuzuka kuanzia kina Ibn Taymiyyah, kina Abdul Wahabi na kina Albani huko ndio yamekuja hayo majambo. Kwa hiyo hii ni bid'atun dalala, ni bid'a mbaya kabisa kuigawanya tauhidi katika makundi matatu. Na ndio maana sisi tunasema hakuna tofauti baina ya wale ambao wanaosema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna tofauti baina ya hizo tauhidi. Sasa mtu anaweza akatoa tafsiri kwamba ukisikia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hao ni watatu tofauti. Sio kweli. Kwa imani ya Wakristo wanasema ni utatu mtakatifu, yani ni moja katika migawanyo mitatu. Ndio wanasema hivi, yani ni Mungu mmoja lakini amegawanywa katika nafsi ngapi? Tatu. Ndivyo wanavyosema siku zote. Kwa hiyo ukisikia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, sio eti miungu wote hawa ni tofauti. Wao wanasema ndio yule yule mmoja lakini amejigawanya katika nafsi ngapi? Tatu. Sasa ndio sawa ile mtu aseme tauhidi al-ilahia ya uungu, ar-rububia ya kimalezi, al-asma wa sifati. Ngapi hizo?
Tatu.
Si hatari?
Naam.
Manake amegawanywa Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kuwa Muislamu kama utakuwa utasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ambaye ndio shahada alioacha amefundisha nani? Bwana Mtume Muhammadin Sasa hatari zaidi, sikiliza haya maneno ya bwana mkubwa Abdul Wahabi.
sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza mwenye balaa lake hilo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo wanadai ya kwamba haya katika hali za namna hii ya kwamba kuna tauhidu tatu, si ndio? Sikiliza sasa, wao wenyewe wanasema wazi kabisa kwamba tauhidi hizi hata sahaba hawakuzijua. Msikilize bwana mkubwa huyu anasema katika hali ya aina hii. Hapa anasema wa aqwalu Ibn Taymiyyah, na miongoni mwa kauli nyingi zilizosemwa na Ibn Taymiyyah, sawa, wa atba'ihi, pamoja na wafuasi wake, fi tashni'i nabii sallallahu alaihi wasallam wa tanqidi fi haqqihi, katika kumzushia bwana mtume Muhammadin, lakini kadhalika katika kutengua na kudogosha haki ya bwana mtume Muhammadin wa haqi ashabihi radiyallahu anhum, na haki ya masahaba zake bwana mtume Muhammad radhi za Allah ziwafikie, kathiratun fi kutubihim, mambo hayo ni mengi sana katika mavitabu yao ya Kiwahabi. Lakini sasa wayazumuna annahum yudafiuna biha at-tauhid, na wanadai kwa kutumia njia hiyo ya kumdogosha mtume na njia hiyo ya kuwadharau sahaba wa bwana mtume Muhammad, wao wanadai ya kwamba hiyo ndio wanahuisha tauhidi. Sikiliza hatari hiyo ya hawa watu katika mazingira kama haya, wanasema katika mazingira kama haya, sawa. Tena tauhidi yenyewe al-khalis, tauhidi ya sawa sawa, ndio wanavyosema wao katika mazingira kama hayo, lillahi taala, walaisa kadhalika, lakini sivyo ilivyo katika hayo ambayo wanaodai katika mazingira kama haya. Kwa nini? Lianna tauhidahum almunqasam, kwa sababu tauhidi yao ilogawanywa, yani wameigawanya au imegawanywa, la yaarifuhu nabiyun, hakuna nabii yoyote miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala anaijua hiyo tauhidi iliyogawanywa, hayupo nabii hata mmoja. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wala mursalun, wala mtume mursal, hayupo ambaye anaijua tauhidi hiyo imegawanywa katika vigawanyo vitatu. Wala salih min ibadillah, wala mtu mwema katika waja wa Allah, hakuna ambaye anayetambua kitu kinachoitwa kugawanyika kwa tauhidi katika sehemu ngapi? Hakuna ambaye anayejua katika hali za namna hiyo. Wa aqarra ala dhalik, na akakiri katika maneno hayo shaykhuhum, shekhe wao Muhammad Abdul Wahabi amekiri baada an dhakara iddata min alayati alquraniya, baada ya kunukuu aya nyingi sana za Qurani, tahrifan fi bayani yani akizipeleka hizo aya katika tahrif, kwa maana akizipotosha potosha hizo aya, kanukuu aya nyingi Alafu anazipotosha maani zake hizo aya, fi bayani anna tauhid Allahi ta'ala munqasam, katika kubainisha, yani zinapotoshwa maana ili atengeneze ujanja ujanja wa kuweza kufanyaje, kugawanya hizo tauhidi katika vigawanyo vitatu, ala thalathat aqsami, katika vigawanyo vitatu. Faqala, akasema hivi, sikiliza maneno yake. Maneno ya nani? Abdul Wahhabi huyo anasema hivi, hadhihi almas'ala, kwa maana masala haya ya kugawanya tauhidi katika makundi matatu, la yaarifuha aktharu sahaba, masahaba wengi sana hawajui. Yani masahaba waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
wapo naye Bwana Mtume Muhammad, anawafundisha dini masahaba Bwana Mtume Muhammad, hii tauhidi tatu hawaijui.
Sallallahu alayhi.
Tunakwenda sawa sawa?
Naam.
Maana yake sa kwa lugha yao, maana yake hata sahaba hawakujua nini tauhidi. Na kwa lugha hiyo, kwa kuwa sahaba hawakujua tauhidi, ili wajue inatakiwa wafundishwe na nani? Na Bwana Mtume Muhammad. Na kwa kuwa Mtume hakufundisha hiyo tauhidi katika migawanyo hiyo mitatu, maana yake ni nini? Maana yake Mtume hiyo tauhidi pia haijui katika mazingira kama haya. Hamuoni hatari? Mwenyewe Abdul Wahhabi anasema katika hadhihi almas'alatu la ya'rifuha aktharu sahaba, anasema mambo haya au masala haya ya tauhidi tatu sahaba wengi sana hawajui, hawajui kabisa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa.
Rejea haya maneno yake ya Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu Fathul Majid, katika sharhi ya kitabu Tauhid, nenda katika ukurasa namba 35 utayakuta haya maneno, sio ya kutungatunga au ya kubunibuni, Kwamba masala haya sahaba wengi hawafanyije, yani masala ya kugawanya tauhidi sahaba wengi.
Hawajui. Hawajui.
Sasa wewe ukikaa katika vigawanyo vya tauhidi utatuambia unamfuata nani? Unamfuata mtume gani? Je, mtume alifundisha haya mambo? Kama hakufundisha Bwana Mtume Muhammad, sahaba walifundisha?
Sallallahu alayhi.
Kama hawakufundisha sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, tabi'i walifundisha? Kama hawakufundisha tabi'i, tabi'i tabi'ina walifundisha? Kama hawakufundisha, unakuja kufundishwa wewe, basi jua hii ni bid'atun dalala. Na ukifanya bid'a wewe mwenyewe unaelewa mafikio yako ni wapi katika mazingira kama haya. Hizi ndio bid'a. Ndio maana nakwambia hawa ni mubtadi'in, ni wazushi. Sasa walivyokuwa na tabia mbaya, wanachukua ule uzushi wao, wanajifanya kuupotezea usionekane, alafu wanawapandikizia watu baadhi ya mambo, wanawatupia watu ili watu wadili katika kuona namna gani wanatetea, kwa maana sisi si katika watu wa namna hiyo, ili wao waeneze mambo yao ya ajabu ajabu katika mazingira kama haya. Tumeshtuka bana, tumeshtuka. Wakati wao unasema katika kitabu cha Maulid kuna ushirikina. Jamani, kuna ushirikina mkubwa mbaya zaidi kama huwa kumgawanya Mwenyezi Mungu katika mafungu matatu.
Hakuna.
Upo?
Hakuna.
Yaani Mungu amegawanyika mafungu mangapi?
Matatu.
Ili uwe ni mtu muwahid kweli kweli, yani mwenye tauhidi, lazima uwe na mafungu yote mangapi? Ukiwa na mawili katika hayo, basi tauhidi yako haijatimia, wakati mtume hajafundisha vitu vya namna hiyo. Hii si kichekesho hiki. Wakati unang'ang'ana kusema katika kitabu cha Maulid kuna shirki, yetu kwa kusema fa'aghithni, basi jua pia katika matabu ya Kiwahabi yanayofundisha hiyo tauhidul rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i wa sifati, fahamu kabisa yanafundisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa utaona jitu linakuja hapa tauhidi hamjui, hamjui kabisa tauhidi. Tujue hiyo tauhidi mliofundishwa nyinyi. Tauhidi tunatakiwa si kujua alofundisha Bwana Mtume Muhammad, hiyo ndio tunatakiwa kuijua sisi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini hiyo ambayo ya kuokoteza okoteza, ya kuokoteza okoteza hapana, wala haimo kabisa, kwa sababu ingekuwa hivyo la'allamana rasul, angetufundisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwani Mtume Mwenyezi Mungu si anamwambia Bwana Mtume Muhammad, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sino maneno ya Allah.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema leo tumeshakukamilishieni dini yenu, sawa, na tumetimiza neema zangu kwenu na nimeridhia Uislamu uwe ni dini yenu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa baada ya kupita karne kadhaa ndio anakuja mtu anaongeza tauhidi, sawa, anaongeza nini? Alafu sasa anaongeza tauhidi, sio bid'a.
Haikuwepo, hajafanya mtume wala mtume haja, sio bid'a. Ila ukikusanyika wewe katika mahfali ya maulid, bid'atun dalala lam yaf'alhu rasul. Siona kama watu wana matatizo ya akili hawa. Mkikusanyika nyinyi katika maulidi, hakufanya mtume, haifai. Ila kumgawanya Mwenyezi Mungu katika nafsi tatu au katika tauhidi tatu ambazo hakufanya nani? Bwana Mtume Muhammad. Hiyo safi, hiyo haina shida. Na zinatafutwa aya za ujanja ujanja, yani hii hapa inaashiria ashiria, hii inaashiria hapa hapa, inaashiria kwa hapa kuna tauhidi. Ndio swala kama ni uongo. Swala la shahada ndipo palipo Uislamu. Swala la tauqifia ambalo litakiwa mtume afundishe dhahiri kabisa. Hii ni hatari jamani, tuamke. Hakuna kufru mbaya na shirki mbaya kama zinazopatikana katika vitabu vya Kiwahabi. Lakini maadamu mmeanza, basi inshallah acha twende hapa moto, ndio tunaanza sasa. Aya, ndio tunaanza hivyo, tutaelewana tu, mbona tutafahamiana, mambo yatakwenda sawa sawa tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bwana mkubwa Ibn Taymiyyah amefanyaje? Amewatuhumu masahaba kwa kumuona Bwana Mtume Muhammad katika usingizi wao, kwa maana wana imani dhaifu. Yeye ndio mwenye imani sahihi. Ona mtihani wa hawa watu. Yani, na utaona pia hata wafuasi wake katika makomenti yao na upuuzi wao utabaini kitu. Yuko mtu yupo radhi kabisa swahaba atukanwe au adhalishwe au mtume mwenyewe adogoshwe, lakini yeye yuko tayari kumtetea Ibn Taymiyyah kwa nguvu zote. Hii ni hatari jamani. Ndipo tulipofikia, ndio mitume wao hao, wala msipate tabu, ndio manabii wao hao. Kwa sababu isingekuwa ni hivyo, lazima ungerudi nyuma kwanza ukajiuliza mara mbili mbili, kama huyu bwana akasema hivi, hapana, hakufanya sawa. Kwa mtu mwenye imani na mwenye kutafakari vizuri lazima useme hivyo. Lakini utaona mishipa ya shingo inatoka, ni mtu mkubwa sana, ukubwa wenyewe ndio huu. Hatukatae na mazuri mengi tu, kwa sababu hakuna mtu mwenye mabaya yote wala mwenye mazuri yote, isipokuwa tunachokisema, Waswahili wana neno lao, wanasema nyani huwa haoni kitu gani, mnamalizia wenyewe. Yeye akiangalia la mwenzake ndo analiona, lake yeye kuwa nalo kubwa kuliko la mwenzake, halioni hilo dude. Nyani ana tabia ya hatari shekhe, akitazama la mwenzake kubwa, kumbe yeye huku nyuma ana zito zaidi kuliko hata lile analoliona kwa mwenzake. Wallahi ile hatari sana. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu. Mola wetu, ikiwa haya tunayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako, basi Mwenyezi Mungu thawabu tunazipata wapelekee wazazi wetu pamoja na masheikh zetu, kwa sababu wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Inshallah katika darasa lijalo tutakuja kuona ni namna gani Sheikh Albani alivyovuruga vuruga katika baadhi ya hadithi. Hadithi sahihi yeye amezifanya kuwa dhaifu na hadithi dhaifu kazifanya kuwa sahihi. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Mahala pote utapoona sahahahu Albani, basi hiyo hadithi kabla hujaanza kuitumia, anza ingia kwanza katika ilmu almustalah. Ingia katika ilmu almustalah kuhakikisha usahihi wake. Tunakwenda sawa? Kwa sababu zipo hadithi nyingi tu amesema ni sahihi, kumbe ni dhaifu. Na zipo hadithi ambazo nyingi tu amesema ni dhaifu, kumbe ni sahihi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tutakuja kuona pia namna alivyochanganya changanya baadhi ya hadithi. Sio zote, jitihada zipo ambayo amefanya, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, lakini kadhalika anayo makosa mengi katika mazingira kama haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.